Allah ma asna, ajitahidi kuona kwa kuwa Allah ataona yale ambayo mimi nitakayoyafanya kwenye haya masiku. Masiku kidogo tu ambayo mtu ajikazi afanye ibada imalizike. Walidhalika yadhkur ahli alilm mithalan li Anas ibn Nadhar radiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni ammu Anas ibn Malik, ambaye sahaba huyo hakuweza kuhudhuria vita vya Badr, lakini akawa na azma hii akisema, lain ashhadani Allahu almushrikina la yarayanna Allahu ma asna. Yani yeye hakuhudhuria vita vya Badr, hakuziwahi, lakini akawa na azma hii akisema, Allah akinijalia kupambana na makafiri kwenye vita vyovyote vitakazotokea baada hii Badri kuisha, la yarayanna Allah ma asna, Allah hakika ataona mimi nitafanya nini hapo. Yani kuonyesha vile atakavyopigana vikali kwenye hivi vita. Na sisi vile vile ni mtu atakiwa aseme kwenye haya masiku, Allah ataona vile mimi nitakavyofanya kheri zaidi. Walidhalika hadha sahabi an-Nadhar, Anas ibn Nadhar radiyallahu anhu, Anas ibn Malik asema ghaba ammi, tulimkosa ammi yetu huyo Anas ibn Nadhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja kwenye vita vya Uhud, Anas ibn Nadhar akahudhuria. Asema Anas, mara tukawa hatumoni ammi yetu huyo Anas ibn Nadhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam shujja rasu, tayari ampasuliwa kichwa, kusirat rubaiyatu, meno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kavunjwa. Kadhalika ufrida fi nahiya, Mtume akawa amebaki sehemu yuko peke yake, masahaba wote wako kando na yeye alayhi salatu wassalam. Asema Anas ibn Malik, tukaanza kumtafuta Anas ibn Nadhar. Asema Anas ibn Nadhar, Sa'd ibn Waqas asema fastaqbaltu Anas ibn Nadhar, mara nikaja kuonana na Anas kwenye vita. Anas akamwambia Sa'd ibn Waqas, inni la ajidu riha aljanna duna ahadikum, mimi hapa nilipo naisikia harufu ya pepo. Wadhalika aliposikia kwa mtume ameuliwa, yani habari ilipotoka mtume kauliwa. Faqala Anas ibn Nadhar, qumu wamutu ala ma mata alayhi Rasulullah, simameni sahaba na nyinyi mufe kwenye lile ambalo mtume kafa, kwa sababu habari ilikuwa imetoka na si kweli. Faqama hadha sahabi bikulli hirsin fi qital al-kuffar, akapigana mpaka akamwambia Saad, inni la ajidu riha aljanna duna ahad, mimi hapa nilipo napata harufu ya pepo. Faqatal hatta qutila shahidan radiyallahu ta'ala anhu. Faqala Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, asema tukampata huyu ammi yetu Anas ibn Nadhar, wabihi bid'un wa thamanin ma baina darbatin bisayfin wa ta'natin birumhin wa ramyatin bisahmin. Asema tukampata akiwa ana alama 80 kwenye mwili wake, amekatwa na upanga, amedungwa na taani zile rumh, ametupiwa mishale 80 alama kwenye mwili wake. Qatal mpaka akafika kwenye hali hii. Faqala Anas, lam yakun ma arafahu ahadun illa ukhtuhu, hakuna ambaye aliweza kumjua huyu ndiye Anas ibn Nadhar. Ankata katwa, alama zimejaa kwenye mwili wake, ikawa masahaba hawamtambui huyu ni nani, sura imechafuka kabisa. Asema isipokuwa dadake ndiye alokuja kumjua huyu ni Anas ibn Nadhar, wadhalika bibanani, kuangalia vidole vyake. Alipomtizama kwenye vidole akajua huyu ni ndugu yake, akamwambia huyu ndiye Anas ibn Nadhar, ambaye huyu sahaba alisema nikizidirika vita vyovyote vingine Allah akanika hai, la yarayanna Allah ma asna, Allah ataona mimi nitafanya nini. Wa hadha alladhi sana hatta qutil radiyallahu anhu ala hadhihi alhal.